Waandamanaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamevamia ubalozi wa nchi za Marekani, Ufaransa, Rwanda, Ubelgiji, Kenya na Uganda katika mji mkuu wa Kinshasa. Lengo la maandamano hayo lilikuwa ni kuonesha hasira dhidi ya kuendelea kwa waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda na kuingia kwao katika mji wa Goma, mji mkubwa mashariki mwa Kongo. Waandamanaji hao wamevunja madirisha, kuiba mali na kuanzisha moto katika majengo ya ubalozi. Polisi walitumia gesi ya machozi kuwatawanya waandamanaji, huku baadhi ya waandamanaji wakikamatwa. Hali hii ilionyesha hasira kubwa ya wananchi dhidi ya mataifa wanayoyaona kuwa yanachangia katika kuendeleza machafuko mwa Kongo. Katika muktadha huu, Ufaransa inatafuta msaada wa mataifa ya Magharibi kwa ajili ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotaja Rwanda kama mdhamini wa waasi wa M23. Hii inatokana na madai kwamba Rwanda inawapa msaada wa kijeshi waasi hao, jambo ambalo Rwanda inakataa. Hali ya usalama katika mji wa Goma imekuwa tete na waasi wa M23 wamekuwa wakiteka maeneo mbalimbali, wakisababisha mamilioni ya watu kukimbia makazi yao. Hali hii imeongeza wasiwasi kuhusu athari za kibinadamu na usalama katika eneo hilo. Maandamano haya ni ishara ya hasira za wananchi dhidi ya mataifa yanayoyaona kuwa yanachangia katika kuendeleza machafuko mashariki mwa Kongo. Hali hii inaonyesha changamoto kubwa katika juhudi za kimataifa za kutatua mgogoro wa M23 na kuleta amani katika eneo hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.